Licha ya WHOZU pamoja na Wema Sepetu kurudiana kwa mara nyingine tena baada ya wao kuachana mara kadhaa, and you know that pia tulikuwa tunasikia mara kadhaa kwamba washikaji bana wameachana and stuff like that. Mimi nakumbuka mara ya mwisho wakati bi mkubwa mama yake Wema Sepetu amezungumza ya kuzungumza, aliposema mwanetu WHOZU ni kama anazingua kukaa nyumbani kwa Wema Sepetu, na baadaye tukaona kama kuna hitilafu fulani zimejitokeza, ila walijitahidi kupambania wakaendelea kubaki pamoja. Tukasema jambo la heri hili. Lakini mimi nakumbuka pia mara ya mwisho mtu mzima WHOZU alituahidi pia kwamba atahakikisha Wema Sepetu anapata ujauzito, kitu ambacho mpaka leo mambo hayajaweza kutimia. Bwana we, mambo haya tumewahi kuyasikia. Mimi nakumbuka kuna time pia mwanetu Idris Sultan amewahi kutuahidi na akatekeleza pia, lakini baadaye tukagundua huenda ilikuwa ni janja janja, baada ya kutuambia kwamba amefanikisha kutekeleza kile ambako kiliwashinda wanaume wengi kwa Wema Abraham Sepetu, cause yeye alisema amefanikiwa bana eti kumpa Wema ujauzito. And you know that pia moja kati ya kilio kikubwa cha Wema Sepetu ni yeye kupata ujauzito. Hasa hivi WHOZU pamoja na Wema Sepetu wamerudiana tena baada ya wao kuachana juzi kati hapa, na kuna watu walikuwa wanaamini maybe hii ndio itakuwa hatua ya mwisho kabisa ya Wema Sepetu pamoja na WHOZU kurudiana, kila mtu kuendelea na maisha yake. Unafahamu kama kuna vitu mingi ambazo zinaendelea. Moja kati ya jambo hilo ni juzi tuliona WHOZU akizungumza pia kwamba yeye na Tunda Cappuccino aliyekuwa mpenzi wake zamani, but mpaka sasa hivi ni mzazi mwenzake, akidai kwamba wao wasiwe wanazungumziana zungumziana hivi hovyo hovyo. Ni kama washikaji wanapendana hivi. Usije kustaajabu itakapotokea tena WHOZU na Wema wameachana, halafu ukaona WHOZU na Tunda wamerudiana. Bongo iko hivyo bana, mara nyingi sana sisi huona mambo yanaenda hivyo, watu wanaachana na watu wanarudiana licha ya maneno mengi ambayo wanaweza wakayatupa. Umeona pia imetokea kwa Zari the Boss Lady, yeye pamoja na mwanetu wa kuitwa Shakib, tuliamini hawatoweza kurudiana baada ya kumwona Shakib pia amekubali kuwa karibu pia hata na dada yetu Mange Kimambi kwa kumpa umbea, lakini mwisho wa siku wako pamoja na maisha yanaenda kasi. Diamond Platnumz amewahi kuzungumza na kusema mapenzi bana, ukiona watu wameachana jipe muda, usiwe unakimbilia kuongea ongea tu, hivi vitu huwa vinabadilika, especially watu wakiwa wanapendana. Si unaona sasa hivi wako pamoja eh? Kwenye taarifa zilizopo sasa hivi inadaiwa kwamba licha ya Wema Sepetu kurudiana na Ding Dong Master WHOZU, lakini ni kama hamwamini hivi mshikaji tena, yani upendo wa agape haupo tena, ile respect haipo. Kama unakumbuka vizuri, kilichosababisha Wema pamoja na WHOZU pia kuachana ni kichapo kidogo ambacho alikitoa WHOZU kwa Wema. Haya wanaita mazoea. Ukiona uko na mobebe imefikia time mpaka anakutia makonde, wakati si tunaamini mtoto wa kiume anatembeza kichapo kwa upande wa kanga, basi ujue kwamba pendo halipo tena. Yani wataalamu wanasema pendo, wanasema togwa limeingia nzi, si ndio? Au tui limeingia nzi. Bana, ndio hivyo. So baada ya hapo ilipelekea pia WHOZU pamoja na Wema Sepetu wao kuachana na kila mtu kuendelea na maisha yake. Hii kuachana kwao ilikuwa ina saidi mbili mbaya kwa upande wa Wema Sepetu. Moja, ukizingatia listi ya Wema Sepetu mpaka sasa hivi kwenye mahusiano inazidi kuwa ndefu kweli kweli, lakini pia inazidi kuwa listi huenda ya msanii wa kike maarufu anayeongoza kwa kudeti vijana wadogo wanaochipukia kwenye game na kuwavusha daraja and then kutokomea, yani kama kuwashika mkono and then yeye bana anaachwa hoi hai, wanaita hivyo. Ni vizuri pia kama Wema atapata mubaba sasa hivi ambaye kidogo labda hata huyo mubaba ameshamaliza ujana wake, sasa anahitaji kutulia, kuseto kwa maana hiyo, au aolewe mke mdogo wa mtu ambaye ameoa, kwa maana mtu ambaye tayari ana watoto na vitu kama hivyo hapo, ili kupunguza hizi drama za kina Ding Dong kina WHOZU. Lakini ni ya kwangu tu haya. Sasa hivi licha ya pendo lao kurudi, lakini inaonekana kama Wema Sepetu bana furaha haipo tena. Amekuwa mtu wa kujinamia, mtu wa majonzi.
Ukimtazama zile chibaba tulizokuwa tumezizoea mwanzo hazipo tena. Moja kati ya kauli njema na thabiti ambayo ilianzishwa na Pendo la Wema pamoja na WHOZU, hii ni chibaba ambayo wao waliitumia mara nyingi, lakini sasa hivi imemake headline, watu kwenye mapenzi yao huko wanaitana hivyo chibaba na chimama. So Wema Sepetu anaonekana kutokuwa na furaha tena, maisha yake yamebakiwa na huzuni tu, I don't know. Lakini nafahamu pia mara nyingi pendo linapokuwa limemalizika and after that watu wakarudiana bana, vitu huwa haviwi kama zamani. Na sasa hivi naamini wakibwagana hao wanetu itakuwa moya kwa moya. Imekuwa muda mrefu sana WHOZU kufanya maamuzi ya kumuoa Wema Sepetu. And you know that pia WHOZU bana ndio kwanza amekuwa celebrity sasa hivi tu superstar. So ameibukia kwenye umaarufu eti haraka haraka yeye anaoa. Anaona kama wewe Wema, wewe ujana wako umekula na nani? Wenzetu malize yote. Mimi naitwa Samba, hapa inaitwa Hot Chamber.